Wakazi wanaoishi katika mtaa wa Blue Sky huko Kajiado wanalalamikia ubovu wa barabara inayoelekea kwenye mtaa huo kutoka Kajiado mjini. Wanasema kuwa hali hii inazidi kuwa kero kwa shughuli za usafiri katika sehemu hiyo. Wahudumu wa boda boda waliandaa maandamano ya amani na kupanda migomba ya ndizi kwenye barabara hiyo kuashiria ghadhabu zao.
Hii ndio taswira unayokutana nayo unapofunga safari ya kuelekea mtaa wa Blue Sky kutoka Kajiado mjini. Barabara za kuelekea mtaa huu zimegeuka vidimbwi vya maji na kuwatatiza wanaotumia, mashimo yakitawala takriban barabara nzima. Ubovu wa barabara hii ya urefu wa kilomita 3 hivi unazidi kuwa kero kwa shughuli za usafiri, wahudumu wa boda boda wakilazimika kuandamana na kupanda migomba ya ndizi barabarani kuonyesha namna maji yamezidi unga.
Kunaponyesha kama hii msimu wa mvua, inabidi tuongezee customer bei ya kutoka hapa Blue Sky hadi kwenda town. Na ukiwaongezea sasa hii hali ya maisha imekuwa juu sana. Wao pia wanalalamika.
Hata hao wafanyi boda boda wameishi kuangusha customers. Na hao ma customers ndio client wenye tunaangalia ili tukule chakula.
Ukienda hivi inaenda zigzag, gari inaenda zigzag kwa sababu pande hiyo mashimo, pande hiyo mashimo.
Mtu hata ukiwa na mgonjwa hapa huwezi fika hospitali kwa sababu barabara ni mbaya. Hii barabara kutoka hapa Blue Sky nani hapa karibu karibu, saa hii unalipa 100 kwa sababu barabara ni mbaya.
Wakazi wa mtaa huu wanasema licha ya eneo hili kukua kwa kasi na kuvutia watu wenye haiba kubwa ambao wamefanya makazi yao, barabara za kuelekea Blue Sky zimetelekezwa.
Blue Sky ndio area ambayo inaishi watu wakubwa wakubwa, lakini inapofika katika hali ya barabara, the state of the road is very much poor.
Leo ni siku ya soko, lakini watu kupita hapa, hata nafikiri naonekana kwa picha kwamba hapa ni mbaya. Watu wengi wamefungiwa nyumbani kwa sababu ya nini? Ya barabara. Lakini hii barabara umesahaulika, sijui ni nini mbaya, kwa sababu tunashangaa.
Wanasema kwa miaka 4 sasa wamekuwa wakililia serikali ya kaunti ya Kajiado kukarabati barabara hiyo, lakini kilio chao hakijapata jibu hadi sasa.
Tunaomba viongozi mtukumbuke sisi kama wakazi wa area ya Blue Sky mjini Kajiado, tafadhali.
Actually kuna lami ambayo itatoka pale High Court pale kotini ipite hapa iende mpaka Olkejuado High School. But before that, because that's a long plan, tukasema tuone vile tutawasaidia. But I want to assure residents hapa ya kwamba tumesikia hii malalamiko, tutatafuta first aid kabla ya hiyo kuingia.
Licha ya mtaa huu wa Blue Sky kuwa miongoni mwa mitaa ya kifahari hapa Kajiado mjini, wakazi wanasema wamehangaika kutokana na ubovu wa barabara, wakitaka serikali ya kaunti ya Kajiado kuingilia kati na kukarabati barabara hii ambayo imetatiza shughuli za usafiri. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kajiado mjini.